Naanza kwa kusoma maandiko katika kitabu cha Isaya 56 na mstari wa 10 hadi 12. Biblia inasema, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njooni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Hiyo ni Isaya 56 mstari wa 10 hadi 12 na Hezekieli 3 mstari wa 17. Biblia inasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Ninakuja na mada hii, moja kati ya mada kufa na kupona, moja kati ya mada ambazo unakuwa na uwezekano mdogo zaidi wa kuwa salama kwa sababu ya vile inavyoweza kutafsirika. Lakini hii ndiyo kazi ya mlinzi. Mara nyingi mlinzi huhatarisha uhai wake kabla ya bwana wake ama watu wake. Moja ya lugha ninayoongea nasema Tanzania na Watanzania ni bora kuliko Mbarikiwa, na maandiko yanasema yafaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Ikiwa maelezo kama haya, tafsiri yake inaweza ikawa fujo, tafsiri yake inaweza ikawa wivu. Mimi nasema ni heri wivu unaoweza kuokoa wengi kuliko hekima inayoweza kuangamiza wengi. Lakini jambo pia ambalo unahitaji ulifahamu, siko hapa kuidhinisha, kuhukumu, kuonyesha ni kama hiki ninachokihisi, ninachokiona kana kwamba ndivyo kilivyo. Kazi ya mlinzi, kazi ya mbwa, kulingana na Biblia hapa imetufananisha na mbwa walinzi. Kwa hiyo hata wewe ukiniita wewe mbwa kweli, ita. Kazi ya mbwa, kazi ya walinzi wakati mwingine ni kupiga filimbi, ni kubweka ili kuwapa taarifa wenye mji kwamba huku nje kwaweza ama hakuko salama. Na mara nyingi pengine mbwa ndio wanaokuwa kwenye hatari, iwe wamebweka sawasawa au hawajabweka kwa hatari ya kweli. Inaweza ikawa ni hatari kweli, mbwa akawa na hatari kwa hao wanaokuja kufanya madhara hapo. Inaweza sio hatari na mbwa akawa na hatari kwa mwenye naye, akasema umetuchosha tu, umetushtua tu. Kwa hiyo iwe Nitapata madhara kutoka kwa wanaolenga kuleta madhara kwa Watanzania wengi, au nitapata madhara kutoka kwa Watanzania wenyewe, kwa sababu pengine ni hisia, nilisia hii nayoongea hapa sio information kutoka kwa wazungu wenyewe au kwa watu walio karibu na wazungu hao. Mimi ikumbuke sina urafiki, fuatilia hata nendeni TCRA, fuatilia mawasiliano yangu, sina urafiki na mtu yoyote aliye na ukaribu na hao ambaye anaweza kunipa information. Hii ni downloaded from heaven. Title yangu ya leo nasema mikutano ya wazungu inayofanyika tarehe moja, yani tarehe 9 hadi 13, zaidi ya mikoa mitano tofauti, sio propaganda ya corona. Nimekwambia kuna watu mnajua nina chuki, nina chuki na wazungu, nina wivu. Ni heri wivu unaookoa kuliko hekima inayoua. Hii ni swali hili nimeuliza, jibu unavyoona vema, jibu. Lakini kila jibu unalojibu linakwenda kusaishwa, linakwenda kusaishwa. Sio kila tunachoongea leo kina madhara leo, kina madhara leo. Nauliza tu swali hili. Kuna maswali ya kujiuliza, nitakwambia hapa. Kuna ajenda inayoweza kuweko nyuma yake, nitakwambia hapa. Kuna tahadhari na madhara kwa mtakaohudhuria vya kuvizingatia na kuangalia na kuvitegemea. Narudia tena, mikutano watakayofanya wazungu tarehe 1 mikoa tofauti, yani tarehe 9 hadi tarehe 13, tarehe 9 hadi tarehe 13 mikoa tofauti, sio propaganda ya corona. Mikoa hiyo baadhi yake ambayo mabango yameonekana yatafanyika mkutano tarehe 9 tarehe 13 ni Mbeya, Iringa, Dodoma, Manyara, Songwe, Rukwa na utakayojua wewe utakayotaja kama ipo na mengine. Hiyo sio propaganda ya corona hii. Maswali ya kujiuliza ni haya. Jambo la kwanza, kwa nini iwe tarehe 1 kwa namna ambayo haijawahi fanyika? Ni swali la kujiuliza. Mashaka ni akili, wasiwasi ni akili, wasiwasi ni akili, my dear. Wasiwasi ni akili, sio kukosa imani wasiwasi. Paulo anasema pande zote twadhikika, hatusongwi, twatupwa chini, hatuangamizwi, twaona shaka, lakini hatukati tamaa. Wasiwasi ni akili, wasiwasi ni akili. Mimi nawaambia wasiwasi ni akili. Ni vema unakwenda unajiuliza, unakwenda unajiuliza. Haya, swali la kwanza la kujiuliza ni hili: kwa nini iwe tarehe 1? Kwa nini iwe tarehe 1? Utanielewa tu huku mbele, utaelewa huku mbele, utaelewa huku mbele. Swali la pili, kwa nini iwe Tanzania na wala sio kwenye nchi zao? Kwa nini iwe Tanzania na wala sio kwenye nchi zao? Tanzania hapa, ili mazingira yawe hivi, kuna watu tulihatarisha maisha yetu kila siku. Ulikuwa unaona kifo hiki hapa, kifungo hiki hapa, siku inapita, kifo hiki hapa, kifungo hiki hapa. Tunao akina Magufuli hawapo Tanzania, hawapo kwa maelezo akina Tundu Lissu na wengineo wamekufa kwa corona. Sisi tunachosema wamekufa kwa kukataa mpango wa corona. Sisi wengine tunachojua akina Magufuli, moja ya sababu iliyopelekea kifo, moja ya sababu iliyopelekea kifo iwe kwa kuwaza na kwa kutoa kwenye maelezo hayo hayo ya kina Tundu Lissu na wengine wengi kwamba Magufuli amekufa kwa corona. Sisi Nasema amekufa kwa sababu ya kukataa mpango wa korona. Tuna watu wamekufa, tuna watu wako kwenye hatari kubwa, tumekuwa kwenye hatari kubwa. Mimi nifungiwa akaunti ya YouTube mpaka hivi sina uwezo wa kufungua akaunti YouTube. Hii ninayotumia ni akaunti alizofungua wengine, ikifungwa atafungwa nyingine itafungwa. Kwanza tunatumia mitandao yao wakati hawakutaki. Hata wao ni wavumilivu sana tunapoongea baadhi ya vitu ambavyo hatutaki, wanaendelea kufanya mpaka wanatimiza lengo lao. Na sisi tutatumia mitandao yao kukomboa watu wetu. Tutatumia mitandao yao kukomboa watu wetu. Ikiwezekana waiondoe kabisa, ili na propaganda zao zisiingie kwa njia ya mitandao. Waiondoe kabisa. Lakini kama itakuwepo, tutahama huku anafuta, tunahama huku anafuta, nahama huku. Kuna watu tulihatarisha maisha ili hali iwe hivi. Wao kule walijifungia ndani, walipoambiwa fungiweni ndani, nyamazeni, asiongee yoyote, wakajifungia. Wakaokoa maisha yao. Waje Tanzania, waje wahubiri, wamhubiri Yesu. Yesu anaweza. Kwani asiweze kwenu? Kwani asiweze kwenu? Watu wanalalamika, wako ndani, wanafungiwa ndani kama mbuzi. Kwani wasihubiri kwao? Nani tulimsikia kwao kafungwa, kapigwa, kauawa kwa sababu ya kuwa kinyume na mpango wa korona? Ni maswali ya kujiuliza. Mimi nawaambia wasiwasi ni akili. Wasiwasi ni akili. Ninachojua kwamba kwa sehemu kubwa sisi wazungu wamefanya kazi ngumu ya kutuharibu. Tumeharibika mpaka hatujui. Walipoleta elimu ilikuwa kwa kusudi la kutuharibu. Yaani mtu asiamini wema unaoonekana. Ukipingana na karatasi alilosomea na awa alivyojisikia siku hiyo, analifuata karatasi. Yaani ndio maana nimesema mara kadhaa kwamba wasomi ni vipandikizi wa wazungu ili kuzuia kila atakayewaza kiutu na kibinadamu ama atakayejaribu kutenda wema zaidi ya makusudi ya wazungu waliokuwa wametaka. Sababu kila wema utakaotaka utende, anakwambia huu ni wema, ni wema kabisa, lakini sheria inakataa. Yaani hata ajui hilo neno sheria inakataa, sio maana ya sheria. Sheria ililenga kuonyesha kwamba mwisho usikosee hapa, lakini kwenda huku kafanye kila uwezalo zaidi ya matarajio, mara tano ya matarajio. Lakini msomi, kila aliye mwema ni kumwambia njoo kwenye sheria, hakuna wa kufanya zaidi hapa. Aliye zaidi ni mimi, mimi ndo niko top, mimi ndo msemaji wa mwisho. Aliye mwenyekiti wa mtaa ndo msemaji wa mwisho, mkuu wa wilaya ndo msemaji wa mwisho, mkuu wa polisi wa wilaya ndo msemaji wa mwisho. Kila unayemuona mimi ndo msemaji wa mwisho. RPC mimi ndo msemaji wa mwisho. Yaani kila anayesimama chini ya walioko chini hawezi kwa baadhi, sio kila, kwa baadhi. Yaani unakuta ndugu, nadhani hili ni jema, ila sheria inakataa, mimi ndo msemaji wa mwisho. Hilo ninalotaka kufanya ni zuri, lakini kwa mujibu wa sheria hapana, mimi ndo msemaji wa mwisho. Yaani ni mimi, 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 mimi. No, wewe sio msemaji wa mwisho. Msemaji wa mwisho wa maisha ya mwanadamu ni Mungu na wema. Sio msemaji wa mwisho. Cheo chochote ulicho nacho sio msemaji wa mwisho. Okay, nisichanganye mada. Nisichanganye mada kwa sababu nataka zaidi nieleweke. Maswali ya kujiuliza. Swali la pili, kwa nini wahubiri Tanzania kwa nguvu hivyo? Kwa namna ambayo hawajawahi kuhubiri? Kwa nini wahubiri wanaanza kuambia hapa tumeona ni nafasi ya pekee tuitumie kwa sababu hakuna nchi nyingine tunayoweza kuhubiri. Mzungu natupenda, mzungu. Mzungu nampenda Mwafrika, mzungu. Mzungu nampenda Mwafrika. Kwa nini tusihubiri wenyewe wenye nchi? Tusihubiri wenyewe. Kwani umejua tumeshindwa? Tumeshindwa kuhubiri wenye nchi. Hii propaganda hizi na maneno mepesi haya mnayohubiri, mepesi. Mepesi, mtu yoyote mwenye akili yoyote ya kawaida yoyote anayeona maneno yenu mepesi, hata wapagani wavuta bangi kabisa wakisikiliza, mbona mimi nahubiri, mbona mimi nahubiri, mbona mimi nahubiri, mbona mimi nahubiri. Wavuta bangi tu yoyote akisikiliza nakwambia hamna kitu. Pengine maneno ukitaka usikize injili kabisa, injili, wasikilize watu fulani wanataja tu weusi wa Afrika, wa Tanzania wengi tu, wengi.
Na jamaa zangu fulani walitujua kwamba Mbarikiwa, yeye mbona tu vyombo tunyewe tu mbele mbele tudogo tudogo, sisi ni wazungu, sisi lazima watatupenda sisi. Wakaja na mavyombo, wakaja na nini na nini pale pale ambapo kwa nahubiri, kajaribu kuhubiri, wakaona wala wananchi hawana muda, hawana muda. Sema mbona mwendi kwao? Sema hamna kitu hapo, hamna kitu hapo. Hata mtu yoyote mwenye akili ya kawaida tu, zaidi ya kutangaza. Mwingine alikuja akawa anatangaza kuwapa watu bajaji, ukileta watu utapewa bajaji, utapewa pikipiki, utapewa hiki. Ndio vinavyovuta watu, kuleta magari kwa ajili ya kusafirisha watu toposho, kuwapa wapa wanaoitwa wa CPCT, kuwapa wapa tu kuwapa. Nienda benki juzi hapa nikaona huyu anaingia ana change dola, huyu anaingia ana change dola, nikasema huko hawa wanawake we kula kula, tuleteni watu. Sasa kuna kitu naongea hapa, kuna kitu naongea hapa, ningehitaji uvumilie sana. Baada ya maswali haya tuje kwenye ajenda inayoweza kaweko nyuma, ajenda inayoweza kaweko nyuma na tahadhari, madhara yanayoweza kutokea. Kwa nini iwe Tanzania? Kwa nini wahubiri Tanzania na wala sio kwenye nchi zao? Kwa nini wasiende kuhubiri kwenye nchi zao? Kwa nini kwenye nchi zao wanapuuzwa? Na pia kubariki kwao. Na sisi tuko kwetu. Mbona sisi tunakubalika kwetu? Mbona sisi tunasikilizwa kwetu? Elewa maana ya maandiko, sio nabii akubariki kwao tu unachukua hivyo hivyo. Kila mtu akakae kwao, awamu akakae kwao, kila mtu akakae kwao. Kapiganie nchi yako, kapiganie watu wako. Kwa nini iwe sasa? Kwa nini iwe tarehe 1? Kwa nini iwe Tanzania na sio nchi zao? Tatu, kwa nini hawana mahusiano mazuri na wahubiri walio mstari wa mbele au walio kinyume na mpango wa korona waziwazi? Kwa nini hawana mahusiano mazuri? Kwa nini? Yaani mhubiri yule ambaye yuko mstari wa mbele ama yuko wazi wazi, yuko against mpango wa korona, hawana mahusiano nao. Mimi ni mmoja wao ambaye naishi ni mmoja wa watu wanaolengwa kweli kweli, sababu nimeona mtu mmoja anaitwa kaja jirani na hapa nilipo, jana hapa nilipo, kaja kufungua kanisa na misaada na usaidizi wa kusaidia wasiojiweza na anafungua kanisa, hajaja hata kwa wenyeji tulioko hapa na kutuuliza na kutupa taarifa ya kwamba na mimi ni hawa mimi nilipocheki ile picha, nilicheki ile picha nikasema hili picha hili inachezewa, hili picha inachezewa, hili. Hii ni ramani imechorwa toka mbali. Hawa jamaa waje hapa waonekane pengine kwa sababu ya misaada, uwezo wao nini, pengine watayumbisha watoto walioko hapa. Lakini kumbe mtoto wa simba hanyonyeshwi na mbwa wala halelewi na mbwa. Ingawa wanafanana, lakini mtoto wa simba ni simba, hanyonyeshwi na mbwa. Watoto walioshiba kabisa neno la Mungu na Injili wana uhakika kuliko dhahabu na fedha. Wana uhakika kwa sababu mali adimu ni afya, mali adimu ni afya. Yesu alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Tukisha kuwa na afya ni jeuri. Na moja ya kitu ambacho ni uhakika sana Kikosi Kazi ni afya. Watoto wana afya, viko ndunduru, usipime. Yaani hata wasipokula, wasipotembelea magari, wasipotembelea ndege. Swali la nne la kujiuliza, kwa nini wazungu hawahubiri principle bali wanahubiri miracle, wakati pesa wanazofanyia mikutano hiyo hawazipati kimiujiza? Kwa nini hawahubiri kanuni inayowafanya wao wawe na uwezo wa fedha walizo nazo? Wao kule kwao kama wana miujiza, kwa nini hawafanyi kwao kule?
Kwani hawafanyi kwao kule? Nenda kwao kule, makanisa ni baa, makanisa hakuna anayekwenda, hata wajenge liwe zuri, anakuwemo 4, 5, 7, 10, 12, nao ni wazee. Muujiza ni kitu kilicho juu ya teknolojia, ufahamu na uzuri wowote ambao mwanadamu anao. Kama wanachofanya ni miujiza, kwa nini wasifanye kwao kule? Kule kwao pesa wanazipata kwa principle, kwa kanuni. Alafu huku wanakuja kuhubiri miujiza ili kuendelea kulaza watu, ili kuendelea kuharibu watu. Kwa nini wasije wawakutanishe viongozi wa serikali wasomi, waambie nyewe wasomi, kwenye gesi huku hakikishe watu wanakula mpaka wanasaza, kwenye mafuta wanakula mpaka wanasaza. Kwa nini wasifundishe uzalendo huko serikalini? Kila mtu aliyesoma asitafute kuchukua hela za mfanyabiashara ndo aziite kodi, wakati kuna vitu chungu nzima alivisomea vinatakiwa vizalishe hela. Kila wakishika shirika la ndege ujua na rifirisi wao ni ofisi tu, magari mazuri, kulipana posho. Wakishika shirika hili wanaua, wameshika lunch za taifa wanaua. Kwani wasiende kuhubiri huko juu, wasihubiri huko juu, wafanye watu wawe na utu, waendeshe ile miradi kizalendo, wawaache watu huku wafanye kazi kwa uhuru, na watu huku wapige kazi kweli kweli, sio wasitegemee miujiza. Mbona kwa hawategemee miujiza? Hizo hela wanayofanyia mikutano na kuzigawagawa barabarani huko, kuchapisha matangazo hayo, kuwalipa hao wanaowasaidia, hizo hela zinashuka mbinguni, wanalipa. Ni za miujiza hizo. Wao wanapiga kazi kule, nchi zao zina interest na haya wanayokuja kuyafanya huko. Kwa nini wasubiri principle? Wanaandika mabango miujiza, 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 miujiza. Miujiza gani yenyewe? Miujiza gani? Miujiza gani walioshindwa kufanya kwao kule ili watu watoke kwenye kifungo? Miujiza ni kitu kilicho juu ya sayansi, juu ya teknolojia, juu ya akili, juu ya ufahamu. Miujiza gani mnayokuja kufanya tu Afrika huku? Miujiza gani? Miujiza gani? Miujiza gani? Miujiza gani? Vya kubeba vibaiskeli juu ambavyo nyewe wenyewe mmeviseti. Muujiza wa kwanza wa Mwafrika ni kufungua akili yake. Kinachomloga Mwafrika amefungwa. Ukija kwenye dini, mmeleta wachungaji, mmesomesha wachungaji wajue kutajirika na kufilisi watu. Ni mfumo wa wengi kufilisika, wengi wengi kuishi kwa shida na wachache kutajirika. Ziwe dini ziko kwa kusudi la kufilisi wengi, kumfaidisha mmoja. Iwe mfumo wa serikali upo kwa kusudi la kufilisi wengi, kufaidisha wachache. Na vyote hivyo ni mifumo ambayo mmeileta kwa njia ya elimu na kwa njia ya dini kwa makusudi mabaya. Alafu nakuja kuhubiri miujiza, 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 miujiza gani? Mimi ni mbwa aliye macho anayebweka hatari inapotokea. Sio mbwa anayelala anayependa usingizi. Sio mbwa anayeogopa hatari yake. Ndio kazi ya mbwa, kubweka kunapotokea hatari yoyote. Haya ni maswali ya kujiuliza. Kwa nini mnahubiri miracle? Mmetuharibu kwa hizo miracle, miracle, kutegemea maajabu na miujiza. Wakati nyinyi hamtegemei maajabu na miujiza. Mnatengeneza ndege, ni miracle ile inatembea juu kule. Sio akili inatumika, mnatengeneza ndege. Mnakwenda mwezini kule, ni miracle ile. Sio ni akili inafanya kazi. Teknolojia mlio nayo ni miracle ile. Sio ni akili inayofanya kazi. Baada ya kuhubiri watu wafanye kazi, kuhubiri watu wawe waaminifu, hususan viongozi na watendaji serikalini, wakalisheni hao. Tuone mna uchungu. Wahubirini hao, badilisheni mioyo ya hao. Nakuja miracle, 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 miracle pekee ni kubadilisha akili ya Mwafrika aweze kujitegemea, asitegemee msaada. Kubadilisha akili. Kubadilisha akili, tungeona mna uchungu. Leteni vitu, anzisheni viwanda, fundisheni wa Afrika, simamieni. Hiyo ndo moja ya injili. Magari yale mnayotengeneza kwenu, leteni hapa Mbeya. Huo ndo ungekuwa mkutano wa maana. Leteni kiwanda hapa Mbeya, tengenezeni, wafundisheni watu jinsi ya kuchakata vyuma, jinsi ya kutengeneza magari, jinsi ya kutengeneza ndege, jinsi ya kutengeneza mashine mbalimbali. Hiyo ndio huruma. Nyie kwenu mnazipata hela kwa utaratibu na kanuni, mnakuja huku miracle miracle. Mna miracle gani zenyewe? Miracle gani zenyewe? Miracle gani zenyewe? Maneno mepesi. Mepesi, mepesi ni vya ujanja ujanja tu, ujanja ujanja. Huyo ametembea, amepona.
Lako. Jambo, ajenda inayoweza kuwa kinyume, inayoweza kuwa nyuma yake, kama mikutano ni propaganda, kama nakwambia, kama ni propaganda ya corona, ajenda inayoweza kuwa nyuma yake, na nimeandika mbili, zinaweza kawa nyingi. Mbili, moja, kwa mtakao kusanyika ambao wenyewe injili ni mabango. Injili ni mabango na vyombo na rangi ya mzungu na misaada na kusafirishwa na magari. Injili kabisa kabisa inayoweza kukuokoa ni ile unayogharamikia wewe, sio injili ambayo unaona mwingine kagharamika kaweka hivyo. Usione chaelea kimeundwa. Mnayokwenda sasa, unachojua sasa ndio kuna mkutano wa injili. Inahubiriwa injili ya kukupa akili ya kufanya uombe mwenyewe, matatizo na magonjwa ya kutoke, hiyo huielewi. Unahubiriwa injili ya kusema ufanye kazi ili usitegemee misaada na kuombaomba na kukopakopa, hiyo huelewi. Unataka miujiza, unataka vitendeke kimiujiza. Tegemea kama ina ajenda ya corona, tegemea fuata. Kwa lazima litokee sasa? Si likitokea? Kwani mbwa kila anayebweka kweli kuna mwizi? Kweli kuna hatari? Yesu akiona viashiria. Mbwa anabweka si akiona viashiria. Hata mlinzi hupiga filimbi akiona viashiria. Sio lazima mpaka aone hatari kabisa hii hapa. Jambo la kwanza, ajenda inayoweza kuwa nyuma ya mikutano hii wanayofanya wazungu tarehe 9 hadi tarehe 13, mikoa zaidi ya 5 tofauti, tarehe moja, kitu ambacho hakijawahi fanyika, hakijawahi fanyika. Tarehe moja, ajenda inaweza kuweko nyuma. Kunaweza kukafanyika blagada inayoweza kusababisha vifo vilivyo na namna zinazofanana sana na mpango wa corona. Kunaweza kukafanyika ablagada blagada ablagada blagada, mukakusanyika kusanyika mukakusanyika. Hii klipu tumeni kwa watu walio kwenye mikoa yote ya Tanzania, bila kujua hiyo mikoa mkutano huko au hauko, kwa sababu walioko huko hiyo mikoa watawatumia watu wao. Na wasikilizeni, wasikilize kwa uvumilivu, wasikilize kwa uvumilivu sana. Inaweza ikafanyika blagada blagada. Magonjwa haya tunayosema magonjwa sisi Afrika humu, asilimia kubwa magonjwa haya ni tunatengenezewa, wapendwa. Tunatengenezewa sisi haya magonjwa. Mimi nawaambia tunatengenezewa haya magonjwa. Mkojo wa Ijungwe. Utakuja kusema haya. Kwa hiyo tu sawa tunakukuta tu kuna blagada imefanyika. Na blagada tu fanya. Unasikia Mbeya hao wanaumwa, huko wanaumwa, Iringa wanaumwa, Dodoma wanaumwa, Manyara wanaumwa, Sumbawanga wanaumwa, Tunduma wanaumwa. Madhara. Ajenda inaweza kuweko nyuma. Ajenda inaweza kuweko nyuma. Kunaweza kufanyika blagada inayoweza kusababisha vifo vilivyo na namna zinazoelekeana na mpango wa corona ulivyo. Sababu corona sio ugonjwa, corona ni mpango wa kuleta microchip 666 kinachoitwa chanjo. Hujui? Hebu angalia watu wengi wanavyochanjwa, panabaki ni smako. Chanjo likichanjwa lenyewe ni smako. Sasa wewe hayo hushiki. Wewe hayo huyaoni. Wewe ni maendeleo, ni teknolojia. Mbili, baada ya mikutano hiyo inaweza ikawekwa ajenda ya kupigwa marufuku kwa mikutano halisi ya neno la Mungu. Yaani hiyo mikutano kwa namna inavyoweza kutengeneza, kuleta shida, kuleta aidha ni huko naumwa, huko naumwa, huko amekufa, huko, ikawa na kusudi la kudhibiti uhalisia sasa wa mikutano ya neno la Mungu isifanyike nchini. Angalizo kwa serikali, Angalizo kwa watendaji wa serikali. Angalizo, na wafumbua macho, mnaiona hii mikutano inakwenda kufanyika. Kama mtagundua kweli haina kusudi jema, afadhali isimame hii mikutano ya wazawa, mikutano ya sisi wahubiri ambao tumeshahatarisha maisha yetu kuifanya Tanzania iwe hapa, tuendelee kufanya mikutano. Sisi tunachojua kwamba hakuna wokovu kwa mwingine yoyote. Usalama huu tulio nao ni ujasiri ama ni uwezo wa Mungu uliotufikisha hapa, ni uthubutu wa kupinga makusudi maovu. Kwa hiyo mkijiridhisha, baada ya siku moja mbili, wengine mtasikia siku ya Jumanne, wengine mtasikia Jumatano, wengine mtasikia wakati mikutano inaendelea. Mkijiridhisha mkaona nyuma yake kuna kusudi ovu, isimamishwe hii, tuendelee wenye nchi wenyewe kuhubiri, tuendelee wenyewe kuhubiri. Hatuna wivu na neno la Mungu na mhubiri, tuna wivu na ajenda na kusudi baya. Tahadhari au madhara. Tahadhari kwa mnaenda kuona miujiza, mnaenda kutendewa miujiza, mnaenda kupokea miujiza. Tahadhari. Baadhi ya mtakao kwenda mnaweza mkawa mbuzi wa kafara. Sio wote, baadhi mnaweza mkawa mbuzi wa kafara. Kukitokea vifo vingi vya ablakadablakada, baadhi ya mtakaoenda ndio mtakuwa mbuzi wa kafara, ili tujue korona kweli ipo, inaua sana, mbona imeua watu walioenda kwenye mkutano. Mnaweza mkawa mbuzi wa kafara. Mikutano hii tushtuke. Pamoja na matangazo yote aliyotangaza, shtuka. Hata ukienda kasimame mbali, kaone miujiza yoyote na maneno yoyote yanayoonyesha hawa ukweli wana uchungu na Mwafrika. Kaone ukienda, kasimame mbali na ukaangaliage sana kila naye kuzunguka jirani. Kaangalie sana, kaangalie sana kila naye kuzunguka jirani. Umbali sio karibu na watu, mbali tu mahali mbali, afu kaangalia naye kuzunguka jirani, kashika nini, anakusogeleaje. Kaangalia hata kama yuko mbali pale, kaangalie kila anayekusogelea, si ni mhudumu, si ni mtu wa kawaida, si mweupe. Na hapa tu na wasiwasi ni akili. Alafu kasimame hapo mbali, kaangalie sasa, kaipime, kasikilize yale maneno, kapime ile miujiza kwa macho ya kawaida, kapime. Kama utaona ni miujiza kweli, kasogee. Watumieni ujumbe watu, najua sio ujumbe mzuri huu, sio ujumbe mzuri. Na moja kitu ambacho hata ndugu zangu watasema huyu lifanyike lolote, ni uwezo wa kuiona hila hii kama kweli ni hila. Huu uwezo wa kuiona hii, kwa sababu staili zote za unabii waliofundisha, staili zote za unabii waliofundisha kwamba ndio unabii, hauwezi kuiona hii hila kirahisi. Staili zote za unabii, kwa sababu hii kitabu hiki neno la Mungu, lakini hii kitabu kikitumiwa na mtu mwenye makusudi mabaya kina uwezo wa kuharibu kuliko kitabu kingine chochote. Ni kama ilivyo simu. Simu ya touch, smartphone ipo kwa ajili, ni kama kukupasha habari, lakini ndani yake ina mambo mengi ambayo wenyewe wanajua itaharibu kiasi gani kuliko kutengeneza. Ndio kama Biblia hii. Kwa vingi waliofundisha kwamba ni unabii, ni kuota ndoto, ni unabii, haviwezi kuyaona haya niliyoyaona na niliyosema. Hapo ndipo mzungu anasemaga huyu inaonekana ni kama ni mshindo wa wakoma. Kwa sababu moja ya kitu ambacho wazungu mimi wanaweza wakatabika sana, kinachoitwa elimu niliishia ya Majombo Primary School inayosoma jiografia ya wilaya ya Rungwe, Jiografia ya mkoa wa Mbeya na nchi ya Tanzania, historia ya Tanzania, historia ya Rungwe, historia ya Mbeya, sayansi kilimo ya Tanzania, vyote yani nilishia la saba ambayo na elimu yenyewe nilishika mpaka darasa la 4 kwa sababu nilitaka nije nifaulu tu mtihani nisirudie. Kwa hiyo nilishia jiografia ya wilaya ya mkoa ya Tanzania, historia ya wilaya ya mkoa ya Tanzania, sayansi kilimo, kilimo kidogo kidogo cha biashara na kilimo cha chakula cha Tanzania. Sijasoma chuo cha Biblia, sijasoma elimu ya mbali. Kwa wanachojua ni elimu, ninatumia akili aliyoumbwa nayo mwanadamu. Sasa hiyo akili ni shida. Sababu kazi ya elimu ni kuvuruga akili uliyokuwa nayo, kuingiziwa makopo na makapi, na usijikute kumbu naendeshwa kwa makusudi ya kuua na kuharibu ndugu zako ili unufaishe wale ambao walisababisha hicho kinachoitwa elimu. Wewe unachojua kwamba huyu mbishi, huyu mbishi. Amkungumbuka, mtanikumbuka. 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 Mikutano inayofanywa na wazungu tarehe 9 hadi tarehe 13, mikoa zaidi ya 5 kwa wakati mmoja. Si propaganda ya korona? Si kwamba baada ya hapo kuna watu wanaweza kuonekana hizo wameumwa, wametetereka mwili ama wamekufa, na ikawa sababu ya lockdown, ikawa sababu ya chanjo kuparamia. Sio propaganda ya korona hii. Nimesema sio, nauliza ni sio, sijakwambia ni sio. Wasiwasi ni akili. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha, na kama utaingia hatiani na hatarini, buriani. Amen.